Baadhi ya wakulima wadogo kutoka maeneo mbalimbali ya mkoa wa Arusha wameiomba serikali kuangalia upya gharama za upatikanaji wa mbegu za mahindi ambazo baadhi yao wanasema kwa kushindwa kumudu gharama hizo wamekuwa wakilazimika kutumia mahindi ya chakula kama mbegu na kuendelea kushusha kiwango cha uzalishaji. Taarifa zaidi na Mwanaidi Mkwizu kutoka Arusha.
Wakulima hao wanawasilisha ombi hilo wakati wa maonyesho ya siku ya kilimo biashara iliyoandaliwa na kituo cha utafiti wa kilimo TARI Selian cha mkoani Arusha na kuhudhuriwa na wakulima na wataalamu kutoka sekta mbalimbali.
Mwaka jana ilibidi nirudi kwenye gunia kuchota mahindi maana nimekosa mbegu ya kuotesha. Nikarudi kwenye chakula cha watoto store kuchota ile mahindi niliyovuna nirudishe kupeleka shambani, ambayo imeniangusha kabisa, sijapata chochote. Kwa hiyo serikali tusaidie, kwa sababu kwa kweli tunashindwa kuendelea kutokana na hatuna hela.
Daktari Thomas Bwana ni mkurugenzi mkuu wa TARI.
Changamoto kubwa walionayo ni kwamba mara nyingine wanairudia mbegu mara nyingi, alafu ule ubora wake unakuwa umepotea kidogo, kwa hiyo hawawezi kufikia ile tija, na ndio maana sisi TARI tunajaribu kuhakikisha kwamba tunajenga uwezo wa baadhi ya wakulima katika mfumo wa QDS ili waweze kuwa wanazalisha mbegu hizi karibu na wakulima.
Wadau wa uzalishaji wa mbolea nchini walioshiriki kwenye maonyesho haya ya kilimo biashara wametoa elimu juu ya faida ya matumizi ya mbolea na mbegu bora, huku mkuu wa wilaya ya Arumeru Bwana Mwinyi Ahmed Mwinyi akitoa neno la serikali.
Wakulima wengi ambao wametutembelea wamefurahishwa na matokeo hayo, lakini pia tunawashauri wakulima kwamba wafuate ushauri wa kitaalamu, kwanza matumizi sahihi ya mbolea, lakini mbegu za kisasa, na mwisho watapata matokeo ambayo haya yanaonekana kama yanavyoonekana kwenye mashamba darasa kama haya. Kwa kuzingatia ushauri wa kitaalamu utawapelekea kupata mazao bora, hasa kwenye matumizi ya mbolea za fomi ambazo zinapelekea kupewa mazao bora, lakini pia inapelekea pia kutunza afya ya udongo wao.
Kilimo kimekuwa na mchango mkubwa katika kuendeleza viwanda nchini. Asilimia 65 ya malighafi za viwandani hutokana na kilimo. Hivyo basi, wakulima na wadau wa sekta ya kilimo wanapaswa kuzingatia kuwa kilimo si kwa ajili tu ya chakula, bali kina mchango mkubwa hata katika sekta nyingine. Kwa sababu hiyo, tunapaswa kuzalisha kwa wingi na kuzingatia kwa ubora.
Shirika la kimataifa la